Nataka kukaa. Atazingatia masharti na vigezo. Hadija hatuwezi kukaa na jitu kama msekule.
Nimemlipua Mama Juma nikajua atalipuka ataondoka, kumbe nimemlipua kichwa afu atumfukuze Juma. Umeona sasa challenge inavyo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija. Mama Khadija na mwanae naona wapo bwana kwenye majadiliano ya kumpokea mkwe. Hongera bwana, una mkwe.
Umeona, unaambiwa ukizaa wa kike utapata mkwe.
Hivi Mama Khadija na wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanazaga kupush mtoto akifikia umri fulani miaka 28, 29, hebu tafuta hata mume huko leo, unaanza kulichukia kabisa binti lako.
Siwezi, sio kwa Hadija. Yaani mimi nimchukie mwanangu Hadija? Naanzaje kwa mfano eti Hadija? Huyu kaka kalogwa eh.
Kachanganyikiwa kabisa.
Hasa mimi nimchukie mwanangu Hadija? Mimi kwanza nasikia raha ninavyokaa naye humu ndani. Tena alivyokuja nao mkwe wangu. Ndo kabisa napata amani, naona nyumba inachangamka na mjukuu wetu. Sema yule mama anamng'ang'ania yule mtoto wetu. Yaani
Kuna wale watu wanaigizaga sauti Dar es Salaam karibu. Unaweza kufanya hizo kazi. Naona kuna sauti fulani imesimama.
Uelewe.
Ya kuelewa.
Yaani kama MC fulani hivi Dar es Salaam.
Anajua MC Mibandiko tu.
Hebu piga kwanza hiyo kidogo.
Ya MC Mibandiko. Oh, namuona bosi Hadija.
Mbona sauti nyembamba?
Angalia nywele hiyo. Ndio MC Mibandiko. Yaani akiongea sana anataka umbandike hela. Mapepe anaitwa huyo MC Mibandiko.
Kuna ile inaliaga Dar es Salaam tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023.
Huyo atakuwa kala shingo ile ya nini.
Hebu sema kwanza Hadija, wewe ndio unao kidogo unaweza UMC. Sema karibu Dar es Salaam tarehe 23 Simulizi Zone tutakuwa na show makumbusho.
Hiyo mpaka unikumbushe.
Ndio saa hizi sasa.
Siwezi.
Hebu labda nijaribishe mie.
Labda.
Dar es Salaam tarehe 23 kutakuwa na uzinduzi wa Simulizi Zone.
Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe.
Hapo.
Najua yani mwanangu Hadija na yeye.
Hapo kumbe unaelewa.
Hapa form ni nini? Mpango ukoje hapa? Sijaelewa hapa, naona mmekaa kama kuna kikao fulani cha watengwa.
Tuna kikao cha nini cha huyu Hadija kumpokea mume wake. Mimi sijakataa, naona kaingia ndani kafanya usafi, mimi namwangalia. Na mkwe wangu hapa kashikilia zigo lake, Tanzania kabeba sijui mahindi, sijui kabeba kitu gani. Mimi nitazidi nashindwa kumuelewa.
Nguo zile nguo majizi.
Sasa Hadija mwanangu, maisha yenyewe unayajua hapa. Tena umelileta. Mimi nimempokea kwa shangwe kwa sababu najua kuna michongo ya hela. Sikatai. Ila itatiki lini au ndo paka tuhangaike?
Kutiki mama itatiki. Sema nini? Sasa mtu mwenyewe sasa hivi hana kazi. Itakuwaje masuala? Maana mambo yenyewe.
Hapo ndo mzigo ushanielemea sasa. Mimi mama Hadija sasa nianze kuchakalika. Na mimi kuchakalika siwezagi. Maana mimi kweli kulea napenda, lakini sasa Hadija kila mtu alee mzigo wake. Maana hapa nikikwambia pia oh sijui sitaki nini kumlisha, utaniambia mbona wewe usamu wako ulikuwa unamlisha?
Yaani mama unajua maamuzi mengi wakati mwingine anaweza kaja majuto, ila sijutii. Kwa sababu kuna neema mbele.
Pambana, pambana.
Kwani kwamba yule amekujaje kujaje, hakukuwa na mpango kabla kwamba labda inatakiwa aje huko?
Si alikuwa tuna mipango, tunataka akae kule kule kwa mama yake. Sasa Hadija sijui kaenda kuchachafya kati ya dawa ya mlipuko kule kumelipuka mpaka yule mama kumtimua Juma kuja hapa kwangu. Mi naona uzito tu utanielemea tu huku kuelemewa na watu. Huyu Hadija mwenyewe hapa egemea ulipe. Alafu kaenda kuleta na zigo jingine. Wazani namfanya nini? Mimi hapa nitamchekea kama mkwe wangu karibu kwa sababu kanistiri vitu vingi. Akiwa na hela zake mwenzangu mkwe wangu sio mchoyo. Lakini sasa kwa hizi siku mbili tatu tunaishi naye vipi mpaka hizo hela zipatikane? Maana tutazisotea tena. Maana kuzisotea hizo hela. Zitanitoa jasho. Ka.
Nikwambie kitu mama. Mimi mzuri nilivyojua nikimlipua Mama Latifa au Mama Juma atalipuka kuondoka. Umenielewa jinsi nilivyojichanganya?
Na dawa za kulipua.
Ningejua ningemlipua Juma alipuke amfukuze mama mtu. Nimemlipua Mama Juma nikajua atalipuka ataondoka, kumbe nimemlipua kichwa afu atumfukuze Juma. Umeona sasa Challenge inapokuja.
Umekosea masharti.
Huo ndo mtihani sasa.
Masharti na vigezo vinazingatiwa.
Nitafanyaje jamani?
Wewe umekosea masharti.
Kwa hiyo sasa mpango sasa hivi ni nini? Nini kinafuata hapa?
Bwana, mpango hapa mimi ninachokitaka huyu humu ndani sasa nataka kukaa, atazingatia masharti na vigezo. Khadija hatuwezi kukaa na jitu kama msekude. Atazingatia shurba za mama mkwe, maana sitotaka ataenda kuweka maji ya kuoga ya mama mkwe, atapika yule.
Kwamba na wewe utataka.
Kwanza mume wako anasikia fundi wa kupika.
Kupika iko vizuri, hana shida, atapika.
Haya.
Khadija, kama unamuonea huruma Juma.
Ndio hivyo roho, yani ile na roho mbili. Ya imani kidogo, ya ukatili, yani hata sijui nifanyaje, sijui nifunge tu roho, yani tumwende, yani tutajua hapo hapo mbeleni.
So mimi namfanyisha vitu hapa unaanza kunifanya mama. Yaani akuweke maji ya kuoga. We utaondoka na mume wako. Yaani nitakavyotaka mimi, yaani asubuhi nikiamka, yeye ndo aje, mama chai tayari, ndo ninachotaka. So eti yeye mimi naamka na yeye ndo kwanza liko kitandani najigeuza. Maisha hayo siyataki. La sivyo ufanye na mimi nishachoka kufanywa na wewe, nataka yule baba mkwe ndo anifanyie. Sasa ndo utajua mwenyewe utaongea naye nini au nini.
Kwani mnafikiri mimi nitamkataza? Kwa sababu mwenyewe ndo kaja mwenyewe, tujamuita sisi, sisi tumemuita. Sikaja mwenyewe na mifurushi yake, atakaa. Atafanya hiyo mikazi, akiona anateseka sana ndo atafanya juu chini na nyumba nini? Iuzwe. Ndo atakaa kwa la.
Ile ikiuzwa mwanangu.
Kwa hiyo sasa mnaanza kumuonyesha mapema kwamba aze sijui hiyo sijui kupeleka maji mama mkwe sijui kumfulia au mnaazeje azeje sasa.
Tunaanza hivyo kwa sababu je, sipouzika kule afu hatujamtumikisha tukatumikisha sisi, huo utakuwa uzembe wa madaraka. Huo uzembe wa madaraka. Labda tuanze tumpigishe kama kwata. Hata jeshini huwezi kupata hela bila kuniniliu.
Lazima upate kwanza mafunzo.
Ufanye mazoezi, ufanye mafunzo, ulime.
Mama, mimi naona kama tungemwacha hata siku mbili tatu kwanza tumwangalie pumzi yake. Itakuwaje?
Ukimpa mateso ndo atafanya haraka ili auze kule ili aishi kama mfalme. Wewe unanielewa? Mkubwa alianza kuona juu anaelewa. Wewe tukianza kuniniliu atazembea, hata nisipoiuza kule kuna la raha. Mpe mateso. Aseme nikipata changu hao ataniheshimu. Khadija, hebu nielewe, na pointi nzuri hapo. Mbele ya hela.
Mama naye lakini mambo tunayoyafanya baadaye tena sijui jamii itatuonaje, lakini na ituone, tuone semaje.
Mimi
Tushaonekana toka zamani.
nishazoea kupewa lawama. Yaani mimi kupewa lawama. Hata mheshimiwa huko anajua kama mimi lawama nishajua kuzibeba. Nazibeba vizuri.
Vipi itokee labda Juma aseme anataka auze na ile yenu Khadija?
Yetu inamhusu nini?
Ataondoka yeye na bwana wake. We Khadija, yani msisubutu. Kwanza hivyo vitu vyangu navificha kwa sababu nishamwona bwana wako hana kaba. Akiniuzia mimi kibanda naenda kudhalilika wapi?
Ana jeulio, ana share na sisi yule. Anajua hata maji sisi tumesombelea kiasi gani.
We. Baba Khadija mimi ishauzwa hapa afu naenda kwa Khadija na niambia yako ile kule iliyokuacha na mwanao. Mimi sura yangu naeka wapi? Wewe sitaki. We maswala. Uzeni hiyo kwenu. Huyo mjinga ni huyo huyo Mama Latifa. Mimi sio mjinga, sio mzembe. Hey, habari za kusinzia mimi sizitaki. Kusinzia kwenye miti sitaki.
Mama ukisema hivyo hapo ndo wanaponichekesha. Kwa hiyo mwenzio atakuwa anataka. Ila kwa sababu mimi unajua mimi nafanya vile kwa sababu gani? Sifanyi vile labda kwa kumkomoa sana, kumfanyaje? Mateso alionipa yale, hayo ndo mshahara wao. Huu ndo mshahara wao sasa.
Na wakishauza mnaenda kweli kununua hiyo nyumba nyingine au ndo Khadija utajua hapo?
Mimi nitaelewa hapo hapo. Siwezi nikasema maana anaweza kanifuatilia akasikia. Ila mimi nitaelewa, nataka yani kuna rangi zangu fulani sijamuonyesha, ila mwache kwanza auze.
Alete kwanza hela.
Alete hela, afu ndo rangi nzuri nitamuonyesha.
Khadija kwanza umepika kama tusije tunapiga story na huyu mtu hapa, alafu kumbe uko jikoni kumenuna.
Mama si nimebandika nani njugu mawe.
Habari hizo sizitaki. Bwana, kwani usinishiriki?
Njugu mawe mpaka siku hizi.
Njugu mawe. Nimebandika njugu. Ngumu mama, si nimenunua kwa Mpemba pale katikati mama. Kwa nani pale kupita kwa Mpemba kwa duka mbele pale kwa nani ule mchaga nani sijui anaitwa nani ule.
Hivi wewe kaja baba mkwe, kaja baba mkwe.
Nimenunua njugu mawe.
Kwani usingekichinja kile kikuku?
Kuku gani? Wao kule kwao wanakulaga kuku. Au mama yake tu anavyojishauaga vile.
Yaani yule kuku, Khadija, yule kuku Tunamla mimi na yeye. Hapo tunamla mimi na wewe.
Njugu mawe tumpe yeye bwana. Asituchoshe.
Mimi siwezi kuvumilia. Michugu mawe kwanza nisivyokuwa
Sasa watakuwa wanalala chumba gani?
store ile kashaisafisha yeye mwenyewe.
Yaani kwamba Juma mnaenda kumweka store.
Analala na Khadija store.
Kwani
Khadija alikuwa analala chumbani kwangu. Sasa kaja huyo mume wake kwao tulale wote watatu kwa kitandani.
Inawezekana.
haiwezekani?
We kuweza.
Hizo njugu.
We baba mkwe.
Sababu mko mwenyewe sio mzee sana.
Mimi na mwanangu.
Sio mzee sana hata wewe mwenyewe.
Sio mzee lakini mwenzangu chumbani kwangu.
Au Khadija tuna wivu.
Sasa hayo mambo gani ndo ni ya kuuliza ndugu mtangazaji?
Mimi nauliza tu kama una wivu.
Yaani mtu na mamake wanaweza wakashare kwa pamoja.
Si ni kwenye kulala, nazungumzia kulala katika shida.
Haiwezekani mama tulale kitanda tatu. Yeah.
Si analala hata chini shida.
Hamna ya Idi Amini dada hapa kwetu hamna.
Akiwa na amnaye mimi nitoke nje.
Hamna kabisa.
Siwezi kuvumilia.
Sasa mbona mama yako anaongea hayo mambo tena?
Si ndio hao kina Mama Latifa hao mama mjini anajifanya mama mjini hao. Hawataki kunani kushindwa.
Alafu mbona mama Khadija umwambie aende shamba?
Huyu aendi shamba huyu wewe. Oh, unamuonaje? Huyu aendi shamba.
Si naye akalime kama ulivyosema mama Latifa aende.
Kule baba mbona anachakalika mwenyewe anakata mikaa, watu wanalima shamba. Huyu anata shida kwenda kulima. Huyu mwachie hapa.
Wewe.
We kwanza mimi sipawezi mwana Lumango sasa hivi kwenda kukaa.
Acha kidogo.
Aende Malatifa kwa Morogoro na wewe.
Jua kali lote hili. Mwambie mwenzio aende shamba.
Bwana yake mwenye bichwa lake kaa container lile. Yaani sijui alitongozana vipi enzi za ujana wao. Maana ningefikiria ile bichwa lile baba Latifa na yeye umempenda wewe Juma.
Alafu mimi mzuri, mzuri, mzuri umeolewa na baba kama yule. Halo, raha.
Ananichosha. Yaani yule dada anajishaua.
Lakini wewe Khadija mzuri mzuri. Sauti ya kasuku.
Ndio hivyo.
Japokuwa umeolewa na Juma.
Sasa Juma sio mtu.
Anafanana na baba yake.
Sio sana we. Juma kichwa chake nyuma pasi. Baba yake container lile. We, kachukua kichwa cha mama yake.
Wako wana mindonga ndonga, ukimwangalia yule Latifa, ile bichwa lake lina mapembe kama lile la baba yake.
Uwe.
Lakini wewe mama Khadija unajiangalia unaona kichwa chako kipo sawa tu.
Wasanza mimi kichwa changu kaa cha kwako hicho kaa boneti.
Sijasema, nauliza kichwa chako kipo sawa.
Kwao kwa natakaje mimi kichwa changu nikitirishe vipi? Kwa sababu mimi mwanana kichwa changu pambe. Nimenyoa wenyewe, watu wenyewe wananisifia. Japo naanza maana sifa sio mpaka mtu anyamaze hivi. Akikusifia tu muone yule alivyonyoa. Kama askari, sijui kama nini anaitwa nani, trafiki wa posta au wa BASATA.
Tayari. Tayari sifa. Trafiki.
Hii mimi najali. Pale kanisifia nzuri.
Mamangu akili nyingi huyo. Wewe unaonaje?
Wewe
Najiongezaga.
ile unapokuwa vile unakuwa watu wanajiuliza sijui nataka nije niwe nani, nataka nije niwe nani. Wewe ulikuwa unatamani ujue nani?
We, mimi natamani kuwa mimi kama mimi, wala sitamani sijui niwe kama nani. Mimi kama mimi. Kwanza naipenda tabia yangu, najipenda mwenyewe. Mimi mzuri, Chimami original. Afu sina omaoma ndogo ndogo mjini, afu sijarogwa, alafu sio shida zangu.
Hujarogwa.
Wewe na Khadija nani mzuri?
Huyu mwanangu naanza kujisifia mimi mwenyewe, mama yake mzuri mimi. Alafu baadaye ndo nasifia mwanangu mzuri. Nimezaa mashallah. Ati sina baya mimi baba yako yule bwana.
Yaani atokea sema anachagua bwana aje mzuri mmoja, anaenda nani kati ya wewe na yeye?
Naenda mimi. Azadije kitu cha kuchekesha nini?
Nimefurahi tu. Kuwa na mama kama huyo anaamsha.
Au unacheka kwamba mama sio mzuri?
Hata yani kuna furahi kuwa na mama kama huyo anaamsha. Mama wengine wamepooza, yani hawaamshi hata kidogo.
Mama kapooza kaa nini lile?
Mimi sitaki bwana.
Kama ni kama mate.
Kama mkojo wa ngedere.
Mate, mkojo pia umechangamka, si una chumvi chumvi.
Nimechoka mimi.
Mate, mate ana ladha gani? Maana ukijisikia kichefuchefu ndo unatema, si hakina ladha kile.
Ndo maana yake.
Wenzao kila chocolate au kila kitu kitamtamu lazima uwezi kutema.
Huwezi kutema.
Mate, ana ladha kama mate. Shepu yake kama mbirimbi au mawimbi ya bahari. Mama yupo yupo tu, haeleweki.
Haeleweki, eleweki.
Yaani Mungu nipe nini?
Mnawasema wale ambao wanakuwa wamejaa huku juu afu chini wame nani?
Hiyo sasa, hiyo sasa.
Mnawasema wapi? Mlisema shape limekaa ni wapi au mnasema?
Kama mawimbi ya bahari, kama wewe ulivyo.
Mbona Khadija kama amefurahi hapo na kuangalia wewe?
Khadija, unaniangalia mimi?
Nimependa tu. Nimependa mamangu.
Lazima anipende. Atampenda nani mwingine?
Khadija, ili umbo umechukua kwa mama.
Khadija kachukua shepu kwa shangazi yake huko.
Kwa shangazi zangu.
Achukue mia kwangu. Si angetamba mtaa mzima wewe. We, Kaniona hapa nimekaa tu kwenye kiti. Sijainuka hapo.
Hebu siku moja mtangazaji, hebu mchukue mamangu akiwa ameinuka afu azunguke zunguke.
We, acha mambo yako hayo. Khadija, kuwa na heshima na adabu.
Dar es Salaam.
Naogopa.
Tarehe 23 tutakuwa na uzinduzi wa jitu ambalo kama sanamu.
Ndio uelewe.
Mtangazaji ndio ujue.
Umbo namba 8 wewe. Umebarikiwa bwana Chimame.
Huko unakosea.
Namba 9.
Sijasema umbo namba 8 au namba 9 wala namba 0 wala namba O wala mbirimbi wala mawimbi ya bahari.
Namba ngapi? Umbo namba ngapi?
Sex pack. Deliver continue.
Khadija, umbo namba ngapi?
Mimi hata sijui.
Lakini wewe unavyoona bora umlipo lisi la shangazi au bora tungechukua umbo la mama?
Bora kwa shangazi. Kwa sababu mimi mimi ukweli kusema, kwa sababu mimi hivyo kwa nilivyokuwa hivi mwembamba afu nikiwa hivi nitakuwa nimeelemewa bwana.
Khadija.
Okay. Yaani wewe upendi ile habari ya mtindi hiha.
Hapana.
Fanya kazi wa Tanga Fresh.
Tingisha nyonyo hapana, siwezi.
Na sharafu mdogo.
Hiyo issue siwezi.
Kwa hiyo mama mpende.
Mimi nampenda.
Ila umbo lake la ulipende.
Ndio.
Sema ukweli. Hebu Khadija, kusema ukweli tuambie wewe.
Ndio hivyo sasa.
Ulipende.
Amna, napenda.
Hapa sasa najisifia tu.
Napenda hata mwanangu atakapopata mimba nyingine huko mbeleni, sio ile
Wewe sitaki kufanana na mjukuu mimi wa kutoka kwa kina Juma.
nikaharibika.
Labda kutoka sehemu nyingine.
Utaki.
We.
Basi
Kwa hiyo nyumba inauzika haiuziki kwanza?
Nyumba lazima iuzike. Mimi nikishasimamia show, hakuna kitakachoharibika hapo.
Basi kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo tushuhudie hiyo nyumba inavyouzwa, inauzwaje uzeje na Mama Juma alivyokuwa mkali vile.